Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Sheikh Hamisi, unazungumziaje kuhusiana na swala zima la, kwa sababu kauli kubwa ambazo huwa zinaenea mitaani na wengi ambao wanazungumza, wadau tofauti tofauti wanazungumzia kwamba BAKWATA inatumika na serikali. Nataka nifahamu kwa huu upande, yani wanasema kwamba yani serikali inaitumia BAKWATA zaidi kuliko kuitumia kwenye masuala ya kidini. Nataka nifahamu ili wewe unalizungumziaje na kuwatoa hofu wa watu ambao zingine hawajui chochote ambacho kinachoendelea, kwa sababu watu wanazungumza kimfano kama hiyo, lakini kuna wengine hawajui chochote, wao wanasikiliza kwamba huyu akisema hivi anamsikiliza, huyu akisema hivi anamsikiliza. Sasa nataka uwatoe hofu watu ambao labda hawajui chochote kuhusiana na BAKWATA.
Hayo ni maneno ambayo yametumiwa kwa muda mrefu kama propaganda ya kuvunja heshima ya baraza, ili ikidhaniwa kwamba kwa kufanya hivyo asasi nyingine zinaweza kuchukua nafasi ya baraza. Lakini ukweli ni kwamba unaposema BAKWATA inatumiwa na serikali ni maneno ya hewani, kwa sababu BAKWATA inaanzia msikitini ikiwahusisha Waislamu wanaoishi na kuswali katika msikiti husika. Hawa wanapanga mambo yao, wanachagua viongozi wao kwa kutengeneza uongozi katika ngazi ya kata. Ngazi ya kata husika, Waislamu wanakutana, wanachagua viongozi wao, wanazungumza mambo yao, wanachagua pia uwakilishi wa kutengeneza ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya Waislamu wanakutana, wanachagua viongozi wao, wanaamua mambo yao, wanatengeneza uwakilishi kwenda ngazi ya mkoa. Na hatimaye hapo ngazi ya mkoa Waislamu wanakutana, wanachagua viongozi wao, wanachagua baraza la mashehe, wanachagua halmashauri ya kushughulikia mambo ya utawala na fedha, wanachagua uwakilishi wa kwenda taifa. Kiasi katika mkutano mkuu wa BAKWATA uliofanyika tarehe 31 mwezi wa 3 na tarehe 1 mwezi wa 4, utaona wajumbe wale ni wajumbe watatu kutoka kila wilaya ya Tanzania bara, wajumbe wanne kutoka kila mkoa wa Tanzania bara, pamoja na baraza la ulama na wajumbe wa halmashauri kuu. Sasa katika hali hii, kama serikali inaitumia BAKWATA, maana yake isisemwe serikali inatumia BAKWATA, itakuwa serikali inawatumia Waislamu, kwa sababu kote hapa hawa ni Waislamu. Hawa ni Waislamu kwa mujibu wa vikao vyao na mambo yao, na wanaamua mambo yao. Sasa hakuna hapa mahala popote ambako unaweza kuona kwamba kuna kiongozi wa serikali au kuna mfumo wa serikali katika maamuzi. Mnaelewa? Kwamba hakuna mfumo rasmi ndani ya baraza ya kutumika na serikali. Hakuna mfumo huo rasmi. Hakuna mfumo huo rasmi. Kwa hivyo unaposema tu BAKWATA inatumiwa na serikali, hapana. Lakini BAKWATA kama chombo kikuu cha Waislamu nchini na mwakilishi wa Waislamu nchini hakina budi kushirikiana na serikali. BAKWATA kwa nafasi yake, chombo kikuu cha Waislamu nchini, mwakilishi rasmi wa Waislamu wa nchi hii, kwa nafasi yake BAKWATA ni lazima ishirikiane na serikali. BAKWATA ni lazima ishirikiane na vyombo vya serikali. BAKWATA ni lazima ishirikiane hata na washirika wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi. BAKWATA lazima ishirikiane hata na Waislamu wengine. Kwa utaona kwamba huo ni mfumo wa ushirikiano, sio mfumo wa kutumika, ni mfumo wa ushirikiano, na ni lazima kushirikiana. Huwezi kuendesha mambo yako bila kushirikiana na serikali. Hao wanaosema hayo waulize ni taasisi gani ambayo ipo lakini haikuandikishwa serikalini. Itakuwa ni ajabu. Kwa hivyo serikali kwanza ni serikali yetu, ni serikali ya wananchi wa nchi hii. Sisi ni sehemu ya Ya wananchi, na serikali pia ni mshirika wa maendeleo. Unapokuwa chombo kikuu cha Waislamu nchini na ukataka upange maendeleo, ni dhahiri unahitajika kwanza kujua mpango wa maendeleo wa serikali, ujue dira ya 2025, ufahamu, ujue mipango mbalimbali kama mkukuta mmoja na mkukuta mbili, ujue mambo mengi, ujue sera za serikali, ujue yote hayo, ili mipango yako wewe kama taasisi ya kijamii iendane na mipango ya nchi. Kwa hivyo upo ushirikiano na serikali, sio kutumika na serikali. Na kama BAKWATA inatumika na serikali, basi wanaotumika ni Waislamu, kwa sababu ndio wanaowakilisha ule mtandao wa BAKWATA kutoka ngazi ya msikiti hadi ngazi ya taifa.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.